Mambo kadhaa yatakayotusaidia. Kitabu cha Ezekieli 24 mstari wa 7 hadi wa 9. Nianze katika mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia inasema, basi Bwana Mungu asema hivi, ole wake mji wa damu uliyesifuria, ambalo kutu yake i ndani yake, ambalo kutu yake haikulitoka litowe kipande kipande, hapana kura iliyoanguka juu yake. Maana damu yake imo ndani yake, aliyoweka juu ya jabali iliyo wazi, hakuimwanga juu ya nchi ipate kufunikwa kwa mavumbi, ili ipandishe ghadhabu ya kulipa kisasi. Nimeiweka damu yake juu ya jabali iliyo wazi isipate kufunikwa. 9. Basi Bwana Mungu asema hivi, ole wake mji wa damu, mimi nami nitaiongeza uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwanza ninaposema malango, lazima pia ujue kwamba nyumba yako ni lango. Narudia tena, ninaposema pia lango, lazima ujue kwamba nyumba yako pia ni lango. Ndani ya nyumba yako, nyumba yako ni lango pia. Kuanzia nyumbani kwako unaweza ukabarikiwa, kuanzia nyumbani kwako unaweza ukapata vita, kuanzia nyumbani kwako wanaweza wakalani makazi ya mikono yako. Toka nyumbani kwako wanaweza wakalani maisha yako. Lakini ninachoamini ni kwamba kwa mtu ambaye aliyokoka, hata kama watalani maisha yake, haya maisha wanayolani si kwamba ataenda mbinguni. Anaweza kawa ameokoka na wakalani maisha yake ya ndoa, maisha ya amani, maisha ya uchumi, na baadaye hata kama akifa anaenda mbinguni, lakini anapitia mambo magumu sana kabisa. Nyumba yako ni lango. Sema nyumba yangu pia ni lango. Nyumba yako ni lango. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 15. Kabla sijaanza kuendelea, nitaanza hapa. Nyumba lako ni lango. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 15 hadi 17. Nitaanza mstari wa 16 tu na 17. Lakini usile damu, imwange juu ya nchi ikawe maji. Usile damu, usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala divai yako, wala mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekao zozote, wala sadaka za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapotaja malango pia ni nyumba. Nyumba yako pia ni lango. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila mmoja wetu mpaka afike mahali hapa ametoka nyumbani kwake. Mahali ambapo tunapopitisha siku nyingi, dakika nyingi, masaa mengi, miezi mingi ni katika nyumba. Masaa mingi mpaka umefika hapa, umetoka nyumbani kwako. Kwa Biblia inasema ya kwamba usile ndani ya malango yako. Wanapotaja malango manake ni nyumba. Tumeona malango ya kila aina katika maombi haya. Na pia nataka kuongelea lango ambalo ni nyumba. Ndiyo, nyumba yako pia ni lango. Nyumba yako pia ni lango. Nyumba yako ni lango la mafanikio. Nyumba yako ni lango la maendeleo. Kwa hiyo unahitaji kujua ya kwamba nyumba yako ni sehemu maalum kabisa. Ni sehemu ambapo unapohitaji kuwa makini kabisa, kwa sababu mazingira yale ni lango la hatua na mafanikio yako. Bwana anaposema utabarikiwa utokapo, mahali unapotoka unatokaka zaidi nyumbani kwako. Mahali unapotoka zaidi ni nyumbani kwako. Sehemu unapokaa sana zaidi ni nyumbani kwako. Kwa hiyo nyumba yako ni sehemu ya baraka pia. Nyumba yako ni lango la baraka pia. Ndio maana nyumba ya mtu, kuna watu wanayojua, muda mwingine wanaweza wakazindika nyumba yao, wakasema hatutaki wachawi waingie, tunazingira hiki kusudi tusipate mashambulizi. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanajua baraka zinaanzia nyumbani, mafanikio yanaanzia pia nyumbani kwako. Kama nyumba yako hakuna amani, hata kama utafanyaje, wana uhakika ya kwamba baraka ya Mungu itakuwa ngumu ikupate kule unapoenda, kwa sababu neema ya baraka kwanza inaanza mahali unapotoka. Baraka ya Mungu inaanza hivi, utabarikiwa uingiapo. Kumbukumbu la Torati 28 ukianza mstari ule wa 3 na kushuka, anasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Sehemu kubwa tunapoingia na kutoka ni nyumbani kwetu, katika nyumba yetu. Kule ndo unaingia sana na unatoka sana. Mahali pote palipo lango, maana yake katika neno hili utabarikiwa uingiapo na utokapo. Unaweza Ukaingia mahali pengine na ukapata laana kwa sababu ya mazingira ambayo unaweza ukaingia. Kwa sababu Biblia inasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Kumbe unaweza ukaingia mahali na ukatoka na mikosi. Unaweza ukaingia mahali ukaingia na furaha na ukatoka na machozi. Unaweza ukaingia mahali ukaingia kwa shangwe na ukatoka kwa kilio. Kwa sababu nyumba imebeba baraka. Nyumba ni lango pia la baraka au la laana kwa ajili ya maisha ya mtu. Ndio maana nasema utabarikiwa mjini na mashambani. Kumbe kuna mahali tutaingia ambapo tutakutana na baraka zetu. Kwa hiyo mjini mnaweza mkawa baraka, kwa sababu kuna lango la mji, kuna lango la kijiji. Kwa hiyo malango yote ambayo tunayoyaona, Dar es Salaam na lango lake la kuingia. Kwa hiyo unaweza ukaingia Dar es Salaam ukabarikiwa au ukalaniwa. Unaweza ukaingia lango la Kongwe Mzinga ukabarikiwa au ukalaniwa. Unaweza ukaingia kabisa katika lango la Mzinga hili ambayo tuliopo ukabarikiwa au ukalaniwa. Maana yake palipo na lango, kumbuka hicho, kuna baraka au kuna laana. Vitu hivi viwili vipo, usivisahau. Lakini hapa ninaongelea kwa ajili ya nyumba. Nyumba ni chanzo cha baraka pia katika maisha ya mtu. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati 6 Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba mtaandika maneno haya katika mimo ya nyumba zenu, katika kuta na malango ya nyumba zenu, ya kwamba Bwana atakuwa ni Mungu wako, utampenda Bwana wako. Utaandika kwa sababu anajua unapoingia lazima ukutane na baraka, na unapotoka lazima ukutane na baraka. Jambo la kwanza utakalotamani kulifanya ili wewe kushinda, hakikisha ya kwamba nyumba yako ni sehemu ya baraka. Nyumba inaweza ikawa kipawa cha mtu. Unaweza ukanena kwa lugha vizuri hapa na ukafika nyumbani kwako ukakasirika kabisa na kila kitu kikawa kibaya. Nyumba inaweza ikaua watu wanayonena kwa lugha, lakini baadaye anapoenda nyumbani kwake ana boyfriend wake anamsubiri. Ingawa hapa amebarikiwa, ingawa hapa ameomba, ingawa hapa amenena anavyotaka, lakini ile nyumba si baraka kwake, imekuwa ni laana. Kwa hiyo nyumba ni baraka au ni laana. Malango ya nyumba yako lazima wajue kuyachunguza. Ni lazima yawe yaliyojaa furaha na baraka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasema usile vitu hivyo katika malango yako. Maana yake ukila vitu hivi katika malango yako, kuna vitu vitakavyoinuka. Okay. Maana kuna vitu ambavyo vitakavyosababisha magonjwa. Anasema usije ukale zaka yako, usije ukale sadaka ya hiari. Maana yake si lazima. Maana yake Bwana anaeleza vitu ambavyo unavyovifanya kwa hiari yako, ulichoandalia kwa ajili ya Bwana. Nitampa Mungu 1000 yangu kesho nitakapoenda kanisani. Na kesho yake unapoamka ukapata jirani amekuja kutembelea, ukachukua 1000 ya sadaka, basi ukamnunulia soda, umekula laana katika malango yako. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa sababu Bwana anasema ni sadaka yako ya hiari, ni kitu nilichokuwa nimeshaandaa, nitaenda kutoa kesho, ni ibada, ninayo 500 yangu ambayo nitaenda kumpa Bwana, nimefanya vyangu vyote, nimenunua, lakini kilichobaki ni hiki, kesho nitaenda kumtolea Bwana. Na kesho yake inapofika unapata shida, sina sabuni, acha nitumie tu hii, najua mpaka saa 7 ifike Bwana atakuwa ametenda muujiza. Na kweli saa 7 ikafika, hakuna muujiza. Ukala ile 500 kwa sababu ni kitu cha hiari, ulikuwa umeshakiandaa kutoka fikra yako. Biblia inasema unapokula kitu kama hicho, uwe na uhakika ya kwamba kuna vitu ambavyo vinavyochafua nyumba yako, malango yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyumba ni lango la mafanikio. Moja, nyumba yako ni lazima iwe pia mahali, ai niseme ya kwamba madhabahu, mahali pa ibada, yani madhabahu. Nyumba yako ni lazima iwe mahali pa ibada, yani madhabahu, kwa sababu ni mahali pa baraka, ni sehemu ambapo baraka zako zinapoanzia. Mwimbaji mmoja ameimba vizuri, anasema ibada njema huanzia nyumbani. Naimba uongo ni kweli. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona hata Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Kwa sababu anajua nitakapomtumikia Bwana mimi na nyumba yangu, kuna baraka ya nyumba. Nyumba ni lango la mafanikio. Vipi, umeelewa? Kwa hiyo nyumba ni lango, Bwana Mefu. Nyumba ni lango, ni mahali ambapo Mungu anapopitia pia kwa ajili ya kuwabariki watu, kwa sababu ni sehemu kubwa ambapo unapitia muda mrefu wa usingizi, muda mrefu wa kupumzika. Unaweza ukaja kwenye mkesha siku moja kwa mwezi, lakini muda mrefu uko katika kitanda chako. Na Biblia inasemaje? Biblia inasema Bwana unena mara moja hata mara mbili, katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 18. Hata watu wasimuelewe. Manake Mungu hivi tunavyofundisha hapo, yawezekana usinielewe vizuri. Ndivyo Bwana anavyosema. Yawezekana hivi na usinielewe vizuri, lakini Bwana huwa ananena pia kwa njia ya pili ambayo ni ya maono na ndoto, wakati watu wamelala vitandani mwao. Manake kitandani ni madhabahu pia ambayo Mungu anayatumia kwa ajili ya kuongea na mtu. Sasa ndio maana unaona Biblia inasema ya kwamba ndoa inaheshimiwa na watu wote, na kitanda kiwe safi. Usafi wa kitanda maana yake kitanda kile kisiwe kitanda cha wazinzi, kwa sababu ni mahali ambapo Bwana huwa anaongea, Bwana huwa anasema. Sasa kama wewe kitanda chako ni sema masturbation, uwe na uhakika ya kwamba utaonana na majini tu. Hauwezi ukajua mambo yanayokuja, hauwezi ukatambua yanayokuja, kwa sababu kitanda ni sehemu ambapo Mungu anaongea pia. Kwa kama tujajua ya kwamba Bwana huwa anabariki kwa njia pia ya nyumba ya mtu, utakuwa na shida. Utakuwa muda mwingine unasema, watu wengine wanasema nimeona vitu fulani, mimi mbona mimi sionaki vitu kama hivi? Ndio unahitaji kujua ya kwamba nyumba yako ni madhabahu, hata kama ni ndani ya nyumba ya wazazi wako ni madhabahu. Sasa wewe umelaniwa kabisa unapokuwa unajichua katika nyumba ya wazazi wako. Madhabahu, nyumba yako ni madhabahu. Fanya nyumba yako kuwa madhabahu, kwa sababu Bwana anapitia hapo pia kwa ajili ya kubariki maisha ya mtu. Bwana anapitia hapo pia kwa ajili ya kuongea na wewe. Tusome mstari wa Biblia na utanielewa ninachotaka kusema. Kitabu cha Ayubu. Naweza kusema apostle anaongea kitu gani? Ninaongea na watu ambao 2024 watakuwa na uwezo wa kumsikiliza Bwana. Haleluya. Watu watakaokuwa na uwezo wa kumsikiliza Bwana. Ni Ayubu 33 wanangu, nilisema 30 eh? Ni 33. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 19. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza. Kwa kuwa Mungu nena mara moja. Kwa kuwa Mungu ananena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali. Manake naweza nikanena hapa. Umekuja hapa kanisani, ni madhabahuni pia, ni nyumba ya Mungu pia. Tumekusanyika hapa katika nyumba. Anasema Bwana ananena mara moja au mara mbili. Maana yake Mungu anasisitiza. Mtu anaposema mara moja na mara ya pili, maana yake nini? Mtu huyu anafanyaje? Anasisitiza. Bwana unena mara moja hata mara ya pili, isipokuwa mtu ajali. Maana yake naweza nikafundisha hivyo na mtu akaona kawaida, mtu asijali kile ambacho ninachokieleza hapa tulipokusanyika hapa, na mtu akaona kawaida kabisa, kwa sababu shetani anamwambia ndani ya moyo wake, wewe unafikiri anavyoviongea ni vitu sahihi? Mimi nilijua kwamba saa hii tutaanza kuwa 1 2 3. Akaona kawaida kabisa. Umeona? Lakini kwa sababu upendo wa Mungu ni mkubwa kabisa, Biblia inasemaje? Bwana nena mara moja hata mara mbili, isipokuwa mtu ajali. Manake mtu asikii, mtu aelewe, anasarau. Lakini tazama, anaendelea tena. Mstari wa 15 anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizini mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani, katika usingizi kitandani, katika usingizi kitandani. Kwa maana yake Mungu, ninavyoongea na wewe hapa, lango ni nyumba. Ukifanya hivi Bwana atakuinua. Lango lako liko moja. Wewe unaweza ukaona kawaida kabisa, lakini Mungu kwa sababu anapenda kabisa, anasubiria wakati utakapoweka kichwa chako kitandani ili aje.
Kuongea na wewe. Sasa wewe uko kitandani pale, vitu unavyovifanya kitandani umejifunika ni vitu vya hatari. Kwa imani yake, kuliko Gabrieli malaika wa ujumbe mzuri wa Bwana kusogea katika maisha yako, utamsimamisha na wewe pia hautaelewa kabisa. Kanisani haujaelewa na katika ndoto haujaelewa, utaangukia katika shida. Ambia jirani yako, nyumba yako ni lango la baraka yako. Mwambie kitanda chako ni madhabahu yako. Angalia anasemaje? Naye Bwana anawasubiria watu wanapolala, usingizi mzito uwejiapo watu. Kwa hiyo maana hawajii watu ambaye hajasema nao, anawaijia wale ambao aliosema nao na hawajamuelewa. Ndio wale anataka kuja kuwaelewesha usiku, ndio wale Mungu anataka kuja kuambia mambo usiku. Sasa anapokuja usiku anakuta wingu limeshabadilika. Kwa hiyo Mungu anasimama sasa, anashindwa kuongea. Na hivyo maisha yako ni ya katili kabisa, hautaki hata kuomba msamaha kwa Bwana. Mungu akusamehe. Hivi bure utakuwa unasikia tu mtu anasema niliota Bwana akanichukua nikaenda mbinguni. Wewe utaanza kusema uongo Bwana, uongo. Uongo wapi? Ni kweli. Ni kweli, kwa sababu kitanda chake ni madhabahu, ni mahali patakatifu. Unapochafua madhabahuni, Roho wa Bwana neni na wewe. Hajasema wakati mtu amekaa nyumbani kwake, anasema wakati amelala katika usingizi mzito katika kitanda chake. Manake pale kitandani kwako Roho wa Bwana anaamua kuja, kwa sababu anajua kitanda ni madhabahu. Anakuja anakukuta na mwanaume mwingine. 2024 ni mwaka wa mabadiliko. Lazima kujua mambo haya kusudi watu wasihangaike, watu wasiwe na shida. Jina la Yesu barikiwe sana. Hiki kimya ndio nakipendaka sana mimi. Sikiliza anavyosema, akiwaijia katika ndoto au maono ya usiku, usingizi mzito uwejeapo watu katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu. Haya masikio haya si masikio yako yasiye, haya si masikio haya, haya yanakuwa ni masikio ya rohoni, kwa sababu yale nilipokuwa naongea yale masikio yako ya rohoni hayakunisikia. Anayafungua, maana yake ulikuwa kiziwi nilipokuwa naongea. Sasa Mungu anakuja anayafungua masikio yako ya rohoni yale, anayafungua, anayaweka wazi ili aongee na wewe sasa, kati ya roho na roho, kwa sababu Mungu ni roho. Unapolala wewe pia unakuwa roho, roho yako iwe inatoka. Sasa Mungu anaangalia kutengeneza roho yako, anafungua masikio yako kusudi aongee sasa na wewe. Kinachofanya ili afungue masikio yako ni wakati atakuta kwamba katika kitanda pale hakuna majini mahaba aliyeketi hapo, hakuna mwanamke wa mtu aliyoketi hapo, hakuna mume wa mtu aliyoketi hapo. Hapo sasa ndio anaamua sasa kuyafungua masikio yako ya rohoni. Hapa ndio Mungu atanena na wewe. Watu wengi wanahitaji kusikiliza sauti ya Mungu. Muda mwingine imekuwa kama, muda mwingine hata sipendi tena kusema jamani nimemsikia Mungu akiniambia, kwa sababu watu wengine inawezekana inawaumiza moyoni. Mungu anasema tu na yeye. Hapana, Mungu anasema na watu ambao wanayojua utakaso pia wa kitanda chao. Ndio maana Biblia pia inasema msije mkalala na hasira. Funguo ya kwanza shetani anayotumia kusudi lango lisiwe baraka, nyumba isiwe baraka, ni hasira. Msije mkalala na hasira, manake hasira isije ikawashika mpaka jua likazama. Mkalala na hasira kwa sababu mtamupa shetani nafasi. Sasa nakuuliza swali, kwa nini shetani hajachukua nafasi mchana? Kwa nini anachukua nafasi usiku? Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa. Manake fikiria kwamba umekasirika saa 2 asubuhi, umenuna saa 2 asubuhi, ya saa 3, saa 4, kumbe shetani bado hajapata nafasi ya kuingia katika maisha yako. Nataka mnielewe vizuri wanangu. Sikiliza, nimekasirika saa 2 asubuhi, saa 3 nimenuna, saa 4 nimenuna, saa 5 nimenuna, saa 7 nimenuna, saa 9 nimenuna, saa 10 nimenuna, saa 11 nimenuna. Shetani bado hapo hajaingia kwa ajili ya kuja kuharibu maisha yangu. Sasa ninapolala tu nachukua kichwa naweka kitandani. Kuna vitu viwili, au Mungu atakuja kufunua masikio yangu, au shetani atakuja kuyaziba masikio yangu zaidi. Ndio maana kuna watu wanaapa, yani mimi na ule dada hatuta mpaka kaburini. Mimi yani nakwambia, yani naapa, yani akilala akiamka anaapa tu. Mwambie hivi mpaka mamangu aliyozikwa.
Niongee naye mpaka mamangu afufuke. Wewe unafikiria ni sifa. Masikio yako yanafanyaje? Yanazidi kufungwa. Na kadri masikio yanazidi kufunga, baraka zako zinazidi kufungwa. Hasira ndani ya nyumba ni lango linayofunga pia shetani, linampa shetani nafasi kusudi azidi kuharibu maisha yako, azidi kuharibu baraka zako. Hata kama utatoka na mamilioni ya fedha nje, utakapofika na hasira na ukalala nayo, kumbuka nilichokwambia, shetani ataharibu bajeti ya fedha yako uliyoingia nayo ndani. Usije ukasema Bwana natoa fungu la 10, nimetoa malimbuko yangu, kwa nini sijafanikiwa ndani ya mwaka mzima? Tengeneza hicho. Nyumba yako ni sehemu pia, ni lango ambalo linaweza likakuinua au likakushusha. Kwa hiyo umepata milioni 50 yako, unarudi kwa shangwe, ila kuna watu wamekukasirikisha. Ukiingia ndani umekasirika, unalala hivyo hivyo, unapanga bajeti, nitanunua kiwanja, nitafanya hivyo, unapanga vile vyote. Kesho yake magonjwa yanatokea, mama yako anaumwa, kaka yako anaumwa, anafungwa gerezani, sijui nini inatokea, hela zote zinaisha. Unaanza kusema mbona natoa fungu la 10, mbona nafanya hivi, lakini hela yangu inaishaje? Hapana, unapolala na hasira unafanya nyumba yako iwe laana kwa ajili ya maisha yako. Jamani, hivi tumeelewana vizuri? Unafanya nyumba yako iwe hivyo. Unapolala na mume wa mtu katika nyumba yako, hata kama una matrilioni ya fedha, hakika ni kwamba nyumba yako inakuwa laana. Unapolala na binti wa watu, nyumba yako inakuwa laana. Kwa kitanda chako kinaweza kikakuinua, kikaweza kikakushusha. Kwa sababu ni sehemu ambapo mbingu inakuja au kuzimu kunakuja. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa vizuri? Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo kitandani chako, sababu ni madhabahu, na haya madhabahu ni madhabahu ya maamuzi yako wewe. Ukiamua Mungu akusogelee, atasogelea. Ukiamua kuzimu kusogelee, kutakusogelea. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu katika nyumba yako, huwa na uhakika mbingu itakuwa ni rafiki katika maisha yako. Hata watu wakisema niliona vitu fulani, hata watasema niliona vitu fulani. Mpaka mwaka unaishi haujawahi kuota hata umempiga mtu. Yaani kuota tu umempiga mtu mpaka mwaka umeishi. Jichunguze. Ambie jirani yako jichunguze. Mwambie vizuri jichunguze. Lakini wakati unasikia tu apostle akisema jamani leo nimeota nikiwapiga watu leo. Bwana akinieleza uchawi 1 2 3. Nikishinda hivi na hivi. Unaweza kusema apostle anazidisha. Mwanangu sizidishi. Najua namna kutumia kitanda ambacho ni madhabahu. Siku moja mke wangu aliniuliza swali, akaniambia tungali huko. Akasema unajua wakati tunaanza tunaingia ndoa ndoa kidogo, tuna mwaka kama hivi. Akaniambia unajua kitu kinachonishangaza ni kwamba eti tunagombana lakini we unaomba wakati mimi moyo wangu unaumia. Nikamwambia wewe umia, mimi mwenzako najua hata tumegombana moyo wangu unachia hapo hapo, naingia kwenye maombi. Eti utanini? Eti kuna kitu hapana. Sasa Mungu anakusikia. Nikamwambia ndio, ingawa tumevutana, lakini kuna muda naelewa kwamba nitafanya wajibu wangu ili nitengeneze na Mungu wangu. Nikisha tengeneza naingia kwenye maombi, naomba tena na mbingu itanisikiliza. Siku hizi nasikia na yeye anasema sasa hivi nimeshajifunza kutakuwa na hasira wala kununa. Nikasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo nyumba yako ni lango, nyumba yako ni lango la baraka kwa ajili ya maisha yako. Ila kitanda chako ni madhabahu ambapo wewe ndo mwenye maamuzi, mbingu ikusogelee au kuzimu kukusogelee. Mtu mmoja anasema amen. Tuendelee. Anasemaje? Anasema ndipo wafunua masikio ya watu na kutia muhuri mafundisho yao. Kutia muhuri maana yake nini? Kuthibitisha kile ulichokisikia. Ndio maana wanangu, mkitaka Mungu aanze kunena na nyinyi, mnahitaji kupenda sana ibada, kusikiliza pia.
Mafundisho, ndipo Mungu atakuwa rafiki zenu, ataanza kukuendea kila kuja kwako kila wakati. Malaika watakuja kwako kila wakati, Mungu atawatuma nyumbani kwako kila muda. Mafundisho wanakuja kutia muhuri, kuthibitisha yale niliyokuambia, lakini malaika anakuja kufanya pia hatua yake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Mungu anafanya pia hatua yake, anakuja kuthibitisha ya kwamba Mefi, kuna kitu ulichokisikia. Lakini unaona kwa ndoto mtu analala anaona pia kitu kinafanana kile ulichojifunza. Ukiamka unasema wow, mbona kama ni kitu nilichojifunza jana, kumbe Mungu anataka 1 2 3. Mtu anajitia moyo. Tunahitaji kutengeneza malango ambayo ni nyumba yetu kusudi Mungu azidi kuwa rafiki yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasema utia muhuri mafundisho yao. Utia muhuri. Wanaposema kutia muhuri, maana yake kuthibitisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza kinachoendelea. Ili amondoe mtu katika makusudio yake. Angalia. Ili amondoe mtu katika makusudio yake. Mungu anapokuja katika ndoto yako, anataka kukuondoa katika makusudio yako, kwa sababu ulisikia neno lakini haukuliamulia sana zaidi. Sasa anakuja kukuondoa katika makusudio yako, yaani kukuambia kile unachotaka kuamua muda mwingine sio kizuri. Yule mwanamume aliyokupenda ili kukoa sio mwanamume mzuri. Yule mwanamke unayotaka kuoa si mwanamke mzuri. Mahali unapotaka kwenda kufanya biashara sio sehemu nzuri. Mahali unapotaka kwenda kuajiriwa sio mazingira mazuri. Yaani atakondoa kwenye makusudio yako, katika mipango yako wewe. Nani anayokondoa? Mungu. Anakondoa kwa njia gani? Kwa njia ya usingizi kitandani. Kwa hiyo kitanda ni nini? Kitanda ni madhabahu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Nyumba yako ni baraka. Nyumba yako ni lango. Kitanda chako ni madhabahu. Kwa hiyo jua kutumia. Jua kutumia. Jua sasa kutumia. Kwa hiyo jua sasa kutumia madhabahu yako ambayo ni kitanda. Nimesema aina ya funguo shetani anayotumia kufunga pia malango ya baraka yetu. Nimeshataja moja hapo pengine. Nimesema nyingine nini jamani? Hasira. Hasira. Kwa hiyo hasira ni mojawapo wa funguo ambayo shetani pia anaitumia. Kwa sababu tumeona pia funguo ya Mungu, lazima tuone pia funguo ambayo shetani anaitumia katika maisha yetu. Hasira. Mbili, uzinzi. Zinaa. Ukiwa na wanaume wa usiku, binti yangu, utaolewaje? Huwezi ukaolewa. Nafsi yako inakutuma tu kuona mpaka picha mbovu. Nafsi yako inakwambia ina njaa. Ndio pale Biblia inasema wenye njaa waje kwa Yesu, kwa sababu mali ambapo nafsi yako inakutuma pana njaa, panahitaji neno hapo. Kwa hiyo unapokuwa unaacha neno, shetani atapata nafasi ya kuendelea kukucheza. Ninachokiongelea hichi, hata watu waliolewa na wao wepo kwenye hivi vitu vyote. Baba mmoja akaniuliza hiyo swali, akaniambia hiki kitu kinanitokea sana mchungaji, ingawa sio katikati yetu, inanitokea hivyo mpaka niziridhishe mwenyewe ndipo nitafurahi. Lakini ameoa, ana mke. Sasa nyumba kama hiyo inakuwa nyumba gani? Nikamwambia ukiona hivi, manake ukiona wanawake wengine unawapenda sana zaidi. Akasema vile vile ulivyosema ndivyo ilivyo. Vile vile ulivyosema ndivyo ilivyo. Yaani wanawake wengine nawapenda sana sana kuliko mke wangu nikiwa naenda. Nikamwambia lango ndio hili. Hela zote zinapotea, anaumia. Sitaki kulewa, sitaki. Tunahitaji baraka, lakini kila kitu kina masharti yake ya kufanikiwa. Mtu mmoja anasema amen. Anasema utia muhuri mafundisho yao ili amondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Kwa nini?
Kumfichia mtu kiburi, kwa sababu huyu mtu walipoongea hivi, aliposikiliza neno la Mungu aliona mimi hapana, vitu kama hapana, mimi ndo mimi, mimi sijui nini. Sasa kama madhabahu yako yapo safi, Biblia inasema Mungu atakuja kukueleza ya kwamba kile walichokuambia ni kweli. Usifanye, manake ili kiburi chako kisije kikainuka, manake mtu asije akajisifu. Kwa hiyo mtu ambaye anayosikiliza neno la Bwana na yule ambayo madhabahu yake yapo safi, Roho wa Bwana, nguvu ya Bwana, uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu peke yake, utakuja kwake kwa ajili ya kumfichia, kumweleza namna ambayo ya kujiokoa na hali ya kiburi. Lakini inakuja wakati gani? Kumbe unaweza ukawa umelala na ukaamka kiburi kikaisha. Kumbe kuna ufungulivu mwingine unapitikana pia usiku, wakati mtu amefanyaje? Amelala. Kuna mafundisho pia yanakuja wakati mtu amefanyaje? Amelala. Kwa hiyo ndoto ni sehemu ya baraka ya mtu katika maisha yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sikiliza anavyosema. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni, kwa sababu Mungu anajua wamefundisha hujaelewa, atakuja usiku kukufundisha na wewe ili nafsi yako isiende shimoni. Kwenda shimoni maana yake kufanyaje? Kupotea. Kupotea. Haya yote yanapatikana wapi? Kitandani. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza iko, kumbe ndio maana mtu mwingine anaweza akasema nilikuwa naona nakimbia kimbia, watu wananikimbiza, watu wananikimbiza, nikajikuta nikatumbukia kwenye kishimo kimoja kirefu sana, lakini nikaona mtu mmoja akaanza kunivuta, mtu akaanza kunivuta. Mungu anakuambia nimekuja kukutoa katika shimo. Manake neno hili muda mwingine tulilifunza hapa, Bwana akokoe katika magereza, Bwana akutoe katika gereza, katika makaburi. Lakini kwa sababu muda mwingine hukuamini amini, usiku ule Bwana anakuja sasa, unaona mtu anakutoa katika shimo, mtu anakutoa kwenye gereza, mtu anakutoa kwenye jeneza. Unajiuliza imekuwaje? Hapana, Bwana amekuja kutimiza lile ambalo hukulisikia vizuri usiku. Kwa kitanda chako kikiwa safi, baraka na ufungulivu wa Mungu vitajaa katika maisha yako. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza, sisi ni roho. Wewe uliokoka ni roho. Lazima uishi katika roho. Biblia inasema enendeni kwa roho. Tuenende kwa roho. Tupende roho. Na kupenda roho lazima upende mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni ni neno. Sikiliza, ukijua uko hai, nafsi yako inakusukuma sana katika kusikiliza neno. Uhai wa rohoni unatambulika katika mapenzi ya neno ulionayo. Ukiwa na mapenzi ya neno, sina muda wa kumtamani mwanamke hapa. Ninamtamani kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya ufahamu wangu ninatamani sana kusoma kuliko kuwazia mtu. Kwa hiyo kama ndani yako kumepelea kitu, moyo wako utambatana na vitu vya dunia. Ndio maana nasema enendeni kwa roho. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa roho, utampenda roho. Ukipenda roho, utapenda neno, utapenda maombi. Moyo wako utambatana na roho, utambatana na mambo ya rohoni, utambatana na mambo ya rohoni. Mtandaoni sitakuwa na muda wa kuweka bando na kwanza kuangalia ngono, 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 ngono. Umetulia kabisa na macho yako yale, unatazama ngono. Unavyovitazama si ndivyo ulivyo navyo. Na umetulia kabisa, unatazama, unatazama. Angalia, moyo wako umeambatana bado na nafsi. Nafsi yako itende shimoni kila siku, inaenda kuingia, inaenda shimoni. Mwisho wa yote utambaka na mtoto mdogo. Unamkuta mtu mzima kama leo, baba mzima wa miaka 45 kambaka binti wa miaka 13. Unajiuliza ni uchawi? Kweli ni uchawi, lakini hivi vitu havijaanza hivyo. Ameshajiandaa muda, kwa sababu hakumwachia Mungu nafasi, kwa sababu hakuacha nafasi. Shetani alifunga nia yake, akamsukuma katika ubaya, ataenda kufunguliwa tu akiwa gerezani. Ndio watu mkifika gerezani mkisema Yesu anakupenda, amen, amen, anajua.
Jutia, lakini una miaka 35 jela. Watu wanayotokaka jela ni wale ambao hawajafanya kitu, ndio wale Mungu anawatetea. Mpaka mtoto wa mtu Mungu aruhusu utoke jela mapema. Kwa nini? Uje wabake wengine. Kimya kimetanda. Hii ndio injili sasa. Hizo ndo funguo ambazo shetani anazitumia pia. Tunahitaji kujua kwamba shetani pia anatumia funguo zake. Tumefungua, tumefungua, tunafungua. Mimi nafungua, umefungua, umeomba kufungua, umeomba kufungua, nafungua hapa, nafungua hiki, nafungua hiki. Sawa, umefungua. Lakini kumbuka pia shetani ana funguo ya kufunga. Usifikiri ya kwamba unapofunga wewe adui yako ana nguvu pia ya kufunga, ana nguvu hiyo pia. Kwa hiyo tunahitaji kujua funguo ya adui kusudi tusianguke katika mtego. Sema funguo ya adui. Mbona unasema taratibu? Sema funguo ya adui.
Funguo ya adui.
Tunaendelea. Angalia, anasema yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni. Nafsi, roho ya mtu isiende wapi? Shimoni. Shimoni ni wapi? Kuzimu. Kwa hiyo kama haujacha na kutakasa malango yako, utazidi kuvutwa shimoni. Nikwambie, dhambi ni tamu sana. Unajua hiyo. Dhambi ni tamu sana. Nilipokuwa mwizi, nikiiba leo nasema naacha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe naiba tena. Na hapa na kwa hapa, yani sitaiba tena, sitaiba tena. Inafika tena muda naiba tena. Dhambi ni tamu, tamu sana, ila inaleta mauti. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Penda yeye ndo kanipenda. Kwa hiyo manake nafsi yake inapenda vibaya, inachukia mema, inaanza kupenda vibaya, kwa sababu huyu mtu ameshaenda, nafsi yake imeshafungwa. Mwisho wa yote kuna kitu kinaitwa upanga. Anasema huzuia uhai wake usiangamie kwa upanga. Panaposema uhai usiangamie, tayari kinakuwa ni mauti, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Uhai wake usiangamie kwa upanga. Nani aliyobeba upanga? Yohana 10:10, mwivi aje ili aibe, kuchinja na kuharibu. Aliyobeba upanga ni nani? Ni shetani. Anataka uhai wako. Ni wakati wa kutubu na kuacha dhambi, ili 2024 ikawa ni mwaka wa baraka kwa ajili ya maisha yako. Haya ni majira ya kuamua kutembea katika utakatifu na Mungu aliye hai, ili shetani akakosa nafasi katika maisha yako. Hivi kuna mtu mmoja anasema amen. Tosheka na kile ulicho nacho. Tulia, utaolewa. Tulia kijana, utaoa. Hata kama mambo ni magumu, tulia tu. Neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu anawaheshimu watu wote ambao wanayomheshimu. Utakapomheshimu Bwana, Bwana naye atakuheshimu. Biblia inasema naye uhai wake usiangamie kwa upanga. Maisha yako yanapoambatana na dhambi, shetani anapokufunga sasa, malango yote yanafunga. Ukimwambia mtu kitu hakuelewi kabisa. Kama mabinti wakiwa wameshapenda, anamwona mama yake kama mjinga, hana akili kabisa. Hata mama yake akisema achana yule kijana, yani mama huyu ndio yeye. Mwanangu, mbona mimi sioni mwelekeo na huyu mtu? Yani mama, yani mpige, mfanye, nitahama nyumba. Utahama nyumba? Sawa. Nafsi yako imeshafungwa na ule mtu. Lakini subiria, utaona na muda kitakachotokea, kwa sababu nafsi inapoambatana, moyo wa mtu hautamwamini tena mtu yoyote. Unamwamini ni yule yule mtu tu, unamwamini yule yule mtu tu, hata ukimwambia atasikia. Ndio maana shetani pia anapata nafasi ya kwenda anaendelea kila siku. Unapozidi kuishi na ule mtu, unazidi kutumbukia shimoni, unazidi kushuka shimoni, utazidi kushuka shimoni. Siku ya uhai itakapofika, mambo yanakuwa ni mengine. Mungu atuepushe na haya katika jina la Yesu.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hizo ni funguo shetani anayotumia: hasira, uzinzi, uasherati, uchawi, uganga, kutokuwa na vitu vinavyomkasirikisha Mungu katika kitanda chako. Unachukua picha ya mchungaji unalala nayo kitandani kwako. Kaa Yesu wangu, eti kwa ajili ya mapepo yasije kunikaba koo. Si unalala na mume wako wa rohoni huyo? Eti uchukue picha yangu mimi Lumbai huyu ukalala na wewe kwenye kichwa chako, unaenda kulala ili weje? Wenzako wenyewe wanajitahidi, wanachukua hata Biblia wanaweka kwenye kichwa. Wewe unaenda kuchukua wewe picha ya mtu mwanadamu. Kama umeshawahi kufanya hivyo na kama unayo picha nyumbani kwako kaichane. Ni vitu vya kawaida vitakusaidia. Yes, tusaidie sana. Mbona ameni imepungua? Hii ameni ya watu walio na njaa, hii ya watu waliokasirika sasa ndio hiyo imesema. Hii ya watu walionuna.
Amen.
Hii ya watu wa ghadhabu hiyo. Hiyo ndo hamna kitu kabisa. Uhai wake usiangamie kwa upanga. Unahitaji kuzuia shetani asiue vitu vyako. Sikiliza, ukiambatana na mwanaume mbaya, binti yangu, hata huduma yako itaharibika, maisha yako yataharibika. Ukiambatana na mwanamke pia mbaya, maisha yako yataharibika, huduma yako itaharibika. Unahitaji kujua hicho kitu. Ndio maana unahitaji kumweka Mungu mbele, kusudi nafsi yako isije kenda shimoni na uhai wako usije ukakatiliwa mbali, usije ukaanza kuumia umia. Kwa nini? Kitu gani? Ningejua. Ungejua tangu gani? Tangu wakati gani? Tazama sasa, na ndoa ya Kikristo nayo ni munyororo. Ukija haivunjwi hiyo. Yaani ukitamani, oh mimi sijui nini na nini, watu wataweza mmebariki ndoa kanisani, ndio hiyo haivunji. Haivunji namna gani? Kwa hivi vyote ninavyopitia sijui nini na nini. Mama, pambana. Endelee na kuomba dada. Piga magoti zaidi. Au kuna ushauri mwingine hapo? Pastor, kuna ushauri mwingine? Mwalimu, kuna ushauri mwingine? Utamwambia hivi, piga magoti, fanyaje? Yesu atusaidie katika jina la Yesu. Maombi yangu ni kwamba kwa binti zangu nyinyi hamjaolewa, Mungu awabariki sana, na watu ambao watakayofanya nafsi zenu zisiende shimoni na roho zenu zisikate na upanga, ili mkaishi na kushangilia kabisa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Siku moja katika kanisa moja pale kijijini kwetu nilipotoka katika mkoa mwingine, lakini dada mmoja alikuwa na miaka kama 21. Ni historia tulikuwa tunapewa na mchungaji. Sikia mchungaji mwingine wa kanisa lake ambaye mwenyewe alimpoteza yule binti. Dada yule alikuwa na miaka 21. Ukaja mkurugenzi wa benki moja ya benki kuu pale kijijini kwetu pale. Benki kuu kubwa, benki fulani kubwa. Akaja pale akamposa. Alipoposa mchungaji akamwambia, akamwangalia. Anasema nikamwambia yule binti, mbona naona mauti ndani ya huyu mtu, usiolewe naye. Baba, wewe ulitaka niolewe na nani? Anamuuliza mchungaji wake. Mchungaji akaita mama yake na baba yake, kwa sababu walikuwa wanasali wote, ni wanaye wa imani. Akawaambia, ninaona mauti, acheni, msimwozeshe huyu mtoto, mtampoteza. Wewe mkurugenzi wa benki, hao watu wengine benki, akilala analala kwenye hela, akiamka akaamka kwenye hela, kompyuta zimejaa hela, akipita harufu ya hela, yeye ananukia ni hela. Wewe hapana. Familia ikama kanisa. Wakaenda Wakatafuta kanisa lingine tofauti, wakaanza kusali huko. Mchungaji wao si kwamba alikuwa ni mchungaji maskini, mchungaji mmoja ambaye Mungu amembariki. Wakaendelea na mambo yake, kwa sababu ni mchungaji mwenye makanisa mengi, ni mkubwa. Akaendelea na mambo yake. Wakafanya harusi. Mchungaji anasema magari yaliyokuwepo, yani unasema haya magari ni rahisi yaliyopita hapo. Ndoa hii ni, yani watu wa benki benki wengine wengine wafanya kazi, magari ni bwe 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 bwe. Anakuambia Facebook tu ni chiki chiki chiki, mtandao umenuka. Akasema mimi nikaona hizo Facebook hizi, nikasema wananitupia mimi huyo. Anajiambia mwenyewe sasa. Anasema wananitupia mimi hiyo picha ya kuniambia ulizuia kwamba hakuna ndoa, lakini sisi hatumefanyaje? Wamefunga ndoa. Walipomalizia miezi 6, mwezi wa 7, binti akawa mjamzito. Mchungaji anasema siku moja anafundisha, akasikia Roho Bwana akamwambia wajawazito wote waje mbele niwaombee. Hey, kaona dada watu anapita mbele mjamzito. Oh, nini? Eti baba, wanasema mtoto miguu iko chini, kichwa kiko juu, sijui hivyo. Hey. Mchungaji akamwangalia akasema, alivyomwangalia hakukumbuka kama ni yule binti, kwa sababu ameshabadilika. Unajua roho ya mauti kisha kumbeba mtu, sura yake inabadilika. Ukimwangalia mtu, na hiki kitu ni wape wanangu, ukiona mtu unaanza kusema mbona huyu mwanangu siku hizi ana sura kama ya babangu ambaye babako ameshakufa. Ni picha ya kwamba alama ya mauti imekuja, kwa sababu huyu mtoto hajawahi kufanana na baba yako hata siku moja. Ninakupa vitu ambavyo viko kweli. Ndio maana unaona wazee wa kale walikuwa na ufahamu, walikuwa wanajua vitu kwamba mauti yanakuja, si kwa sababu ya uchawi, kwa sababu wameshawahi kuona kitu, wamekiona tena kikawa kama elimu. Sasa huyu mtoto amekuwa moja kwa moja na sura kama ya bibi yake. Unaweza kujiuliza mbona umefanana bibi yangu siku hizi? Roho ya mauti hiyo. Bibi ameshakufa, hiyo ni roho ya mauti. Ombeni kwa ajili ya ule mtoto. Hivi punde mtoto atakufa, kwa sababu unachoanza kukiona ni roho ya mauti. Mungu amekupa tu picha ili kukufundisha ya kwamba mauti ameshamwenyemelea huyu mtoto. Alipomwona anasema sikumkumbuka. Baada ya ibada wakamtafuta mchungaji, akaingia kwenye gari akaenda kama hivi Bwana atakapokuwa amenibariki. Sasa hivi tuanze kusalimiana tu hivi wanangu. Huu mkono huu tuanze kusalimiana zaidi. Usiukatae kwa sababu muda unafika. Nikimaliza napanda kwenye gari. Baraka ndo wanamaliza ibada. Ndio. Ndio. Wewe nafikiri mimi nitabaki hivi hivi tu? Lazima niwe na watu wanene warefu wana mdogo. Tembea. Nyinyi tunasema watoto waliokuja hapa, apostle tulipomuona kembamba kembamba kembamba. Sasa lazima niwe nijifiche ndani ya watu warefu. Ndio akaangalia yuko wapi? Yupo mle ndani katikati ya watu warefu. Amen. Alipomaliza tu akaingia kwenye gari, safari akaondoka. Anasema yule mwanamke akapanda kwenye gari, wakamfuata wazazi wake, mchungaji. Baba, tunaomba umwombee mtoto wetu, kwa sababu mtoto ameenda South Africa, wameangalia wanasema yani hakuna namna kwanza kufanya hata upasuaji. Yani huyu mtoto tukimfanyia upasuaji na mtoto na mama wanaendaje? Wanakufa. Hebu kumebaki tunawapa wiki 3 kwanza tuangalie itakuwaje. Ndani ya ile wiki 3 mchungaji anasema siku moja walipomwijia akamwangalia akawaambia kesho mtakuja kwenye ibada. Waliporudi tu nyumbani wakamchukua dada, mambo yakapita. Kufika kule saa 8 ya usiku yeye eti wazazi wake wakaja wanalia kwake, tusamehe. Akasema mama, kuna kitu gani? Akasema mtoto wetu amefariki. Akasema sasa nyinyi mnafikiria hapo nalia au unafanyaje? Akasema nikatulia tu kimya. Ni kama mimi sitalia, nitatulia tu kimya. Sasa nalia nini? Nalia unafiki. Wakampoteza mtoto binti wa miaka 21 kwa sababu ya tamaa ya mali. Aliyowakatalia aliona yule anamuoa huyu kwa ajili ya nyota. Anasema baada ya miezi miwili akapandishwa cheo zaidi. Mtoto katolewa kafara, mjukuu katolewa kafara, wawili cheo kimepanda.
Sikilizeni niwaambie wanangu, hela mnazoona wanazo na watu hizi, kuna hela nzuri na kuna hela mbovu. Kuna hela nzuri na kuna hela mbaya. Si kila hela utaitamani tu, nyingine inaweza ikawa chanzo cha shimo yako, nyingine inaweza ikawa chanzo cha kaburi lako. Hapana kupenda kwa sababu ya hela, penda kwa sababu upendo wako upo kwa mtu. Usipende kwa sababu ya hela, kwa sababu hata chizi pia ana hela. Mpaka amekuwa chizi, kuna watu wanatumia maisha yake kwa ajili ya hela. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hapa nataka kusema kitu hicho kusudi tuelewe ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Anapoongea usije ukaona kwamba mumechukiwa. Hapana, ni kwa sababu unapendwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hivyo unalala kwa ndoto na Bwana anakuonyesha yule mwanaume anakuja na kisu kabisa, hujaolewa naye, anatamani anakuchoma. Ukimwambia leo nimeota nimekuchoma, anakuambia wewe achana na hayo mambo tu. Leo nimeota umenikaba shingo, anakuambia anga hizi mapepo hizi. Kwenye uchumba unachoma visu, unakabwa shingo. Wewe binti yangu wewe unapita paka roho ya mauti ninayaribu. Na zile unajua nikamwambia post vitu kama hivyo anaweza kanikatisha moyo, ukapambana mwenyewe mwenyewe, utajiandalia kaburi mwenyewe mwenyewe. Yesu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hutia adabu kwa maumivu kitandani mwake, anatia adabu. Kwa hiyo Mungu analeta adabu na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Mifupa ni uhai wako, mapambano unayokuwa nao, Bwana anatia adabu. Hata roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Manake mpaka inafikia muda ya kwamba nafsi yako unaichukia. Ndio unahitaji kuichukia nafsi yako. Yaani kumpenda Mungu ili kumshinda shetani, lazima uchukie nafsi yako. Nafsi inapokuambia fanya hiki, kataa. Nafsi inapokutuma katika ubaya, kataa. Nafsi inapokuambia kikataa, kataa. Chukia nafsi yako. Usimpe shetani na funguo, mnyime funguo. Kataa kutenda mabaya. Unavyoshinda mabaya, unamnyima shetani na funguo ya kufungua katika malango yako. Ndio maana leo nimesema tunajifunza funguo ambayo shetani anazitumia kwa ajili ya kuiba baraka za watu. Tumeshabarikiwa, tuna baraka zote, miezi yetu imebarikiwa, lakini lazima tujue adui yetu pia na funguo yake. Anaweza kafungua vile tulivyofunga, anaweza kafunga vile tulivyofungua. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kitanda chako ni madhabahu, nyumba yako ni lango, ambayo ni lango moja wa lango la baraka katika maisha yako. Mariamu amekutana na malaika wapi? Malaika ameenda wapi? Nyumbani kwao. Nyumbani kwake kabisa. Maana yake kutoka nyumbani kwake ndipo Mariamu alipobarikiwa. Mtu mmoja anasema amen. Haleluya. Nyumbani kwake tayari Mariamu alikuwa ameshafanyaje? Amebarikiwa. Luka 1:26. Mariamu amebarikiwa kutoka nyumbani kwao. Nyumbani kwao. Yupo nyumbani kwake au nyumbani kwao? Jumla ni nyumbani, ndio maana wanampa na salamu. Maana yake malaika amekuja anambariki akiwa nyumbani. Na Biblia inasema kabla yote mmoja wa bikira. Kwa hiyo huyu binti alikuwa na sifa, inajalisha ya kwamba, inaonyesha ya kwamba ni katika namna ya utengenezaji wa nyumba na madhabahu ambayo ni kitanda chake, malaika alipata nafasi ya kufika. Kama Mungu alimtuma malaika kwa Mariamu, hata kwako pia Mungu anaweza akawatuma, na pia wapo. Biblia imesemaje jamani? Malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa wote wamchao Bwana ili kuwaokoa na mabaya. Malaika wanafanya kituo kwa watu wote wamchao Bwana. Kituo manake wanasimama mahali, wanasema malaika wanafanya kituo kwa wote wamchao Bwana ili awaokoe na mabaya na kuwaokoa na mabaya. Kwa hiyo kazi yao ni nini? Wakati ambapo unaweza ukaomba sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na unarudi kwako, unajikuta uko kwenye vita kubwa sana na watu. Baadaye unaona hata Apostle John aliingilia katika vita vyako, anawapiga watu wanaanguka. Mungu anataka kukueleza, nimekuja kukusaidia. Ni Sura yangu kwa ajili ya kutetea maisha yako. Au ukamwona mtu mwingine tofauti akaja akakusaidia. Mtu anakuambia nilipokuwa kwenye vitu nilimwona mtu kama tu amevaa tu nguo ya kawaida, alipofika akawapiga wale watu na nikasutuka katika ndoto yangu. Mungu anakueleza kabisa katika hiyo. Ndicho kinachoita malaika wa Mungu fanya kituo kwa wote wamchao Bwana ili kuokoa na mabaya. Unahitaji kuthibitisha ya kwamba nyumba yako ni kituo cha malaika, kwa sababu wao ndio walinzi. Wao ndio walinzi. Wao ndio wanalinda. Kwa hiyo wao ni walinzi Bwana amewaweka pale. Wanapokosekana katika nyumba yako, baraka inakujaje? Leo nataka kuambia kitu kimoja. Ninaposema mfano Mungu akubariki, baraka zile zinakuja, Mungu ndo anatuma malaika zake wanakuletea. Jua hicho leo sasa. Mtu mmoja anasema amen. Ninaposema Bwana akubariki, pokea kazi yako, malaika wa Bwana ndio wanaleta hiyo katika ulimwengu wa roho. Ndio wanaachia hicho katika ulimwengu wa roho. Malaika ndio wanatenda kazi sasa pamoja nasi. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo nyumba yako inapokuwa lango la baraka, madhabahu yenye baraka, malaika wa Bwana watatanda katika madhabahu yako, katika nyumba yako. Nyumba yako itakuwa na nuru. Chochote utakachokipanda kitafanikiwa. Chochote utakachoanza kujadili kitafanikiwa. Hakutakuwa kitu kitakachoharibikiwa, kwa sababu neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Unahitaji kujifunza vitu hivi na mjue. Hapa kanisani tunapokuja, Mungu anaweza akaongea na wewe akakubarikia hapa hapa, au malaika wa Bwana ukawapokea nyumbani kwako. Abrahamu mpaka mpokee Isaka, anampokea wapi? Nyumbani kwake. Katika kitabu cha Mwanzo 18, 18, 19 kuendelea. Anaopokea wapi? Nyumbani kwake, katika hema yake. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo funguo ambazo shetani anazozitumia tunahitaji na sisi tujue namna gani ya kufanya. Jambo la pili ambayo mstari tuliosoma ili tumalizie ni katika Ezekieli 24 mstari wa 7. Biblia inasema watu hawa wamechinja damu na wameweka juu ya jabali, maana yake juu ya jiwe, na hiyo damu hawakuimimina juu ya nchi kusudi zimwangike na kufunikwa na mchanga. Na hapa ndipo tutakapoombea jioni ya Mungu anaposema ule mji ni mji wa damu, kwa sababu watu wamechinja na wamechukua zile damu kuliko wazimwangie juu ya nchi na mchanga ufunike, wameiweka juu ya jiwe kusudi ile damu ianze kulia kisasi. Jina la Yesu barikiwe sana. Maana yake kuna watu ambao wakitaka kuadhibu, kuharibu maisha ya mtu wanafanya hivyo. Katika Israeli Mungu alisema hivi, Walawi 17 mstari wa 13 anasema ikitokea mtu wa kweli awe Mwisraeli, Walawi 17 mstari wa 13, awe Mwisraeli awe mgeni katikati yenu, akichinja mnyama au akachinja ndege, anapochinja damu yake asisahau kuifunika, kwa sababu hiyo damu ni uhai. Ninataka kusema kwamba unapochinja mbuzi kesho wala ng'ombe kesho kutwa, maana yake hata kama unani ni shida, hapana. Ninataka tu nikuelezee kitu ya kwamba wakati wa zamani katika Israeli kabla Yesu hajaja, ukichinja ng'ombe, damu zile zikimwagika chini, ukiziacha wazi, zile damu zinalia kisasi. Kwa hiyo unapozifunika unazuia kisasi. Kwa mtu mmoja amenielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliwaambia kwa kwamba damu zinapomwagika chini, mkichinja mbuzi, chochote chenye damu, funikeni damu yenu, kwa sababu hiyo damu ya mnyama Mliochinja italia kisasi kwa ajili ya maisha yenu, na ikilia kisasi nitalipa kisasi juu yenu. Sasa hakikisheni ya kwamba mkichinja mnaziba, mnafunika nini? Zile damu. Sasa Mungu anasema watu katika nchi ya Israel walichinja kabisa kuliko wamwange damu chini, lakini waliweka juu ya mwamba. Manake juu ya mwamba, maana yake walikataa kabisa ya kuziba, kufunika hiyo damu, kusudi hiyo damu izidi kunena mabaya juu ya maisha ya watu. Manake katika ulimwengu wa giza leo, watu wakichukua kitu, akichukua kuku, akichukua chochote, hafuniki damu, kwa sababu yeye anajua nikifunika damu maana yake hiki kisasi. Nikisema Mefi aweza akafanikiwa, inahitaji nikichinja kuku wangu ili Mefi asifanikiwe. Nikifunika damu maana yake Mefi atafanikiwa, kwa sababu ninafunga sauti ya kisasi. Lakini ninapoacha damu wazi, maana hiyo damu itaendelea na kulia katika ulimwengu wa roho. Kwa maana ile damu inakuwa ni funguo, inaweza ikafungua malango mabovu katika maisha ya mtu, inaweza ikafungua mauti katika maisha ya mtu. Ndio maana Mungu aliwaambia msifanye hivyo. Ndio maana hata Yesu anapokufa damu yake hakuna mtu ali kwa ajili ya mama huyo. Ninaomba rehema kwa ajili ya kaka huyo, ninaomba rehema kwa ajili ya dada huyo. Baba, rehemu maisha kila mmoja. Rama sakapa ya baba baba rika mnarabo sakapa, hata kwa matendo yao Bwana, yoyote aliyokuwa amekutenda vibaya, yoyote aliyokuwa amekutenda dhambi, e Bwana, aliyoshinda Bwana wa rehema, aliyoshindwa kushinda dhambi, aliyoshindwa kushinda mabaya, Mungu wa rehema, aliyojaa chuki katika maisha yake, aliyolala kwa hasira katika kitanda chake, akasababisha shetani kuiba vitu vyake. Baba, ninaomba katika damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba kwa damu ya mwana kondoo. Rika baba babo shantarabakapa, yawezekana kwenye kitanda chake e Bwana, naye akakichafua na vitu vibaya. Yehova Shama Adonai, Mungu wa rehema, na wewe ulikuwa unatamani kuongea nao, ulikuwa unatamani kuongea na dada huyo, ulikuwa unatamani kuongea na kaka huyo, ulikuwa unatamani kuongea na mama huyo, ulikuwa unatamani kuongea na baba huyo. Bwana, wakati ambapo amelala, ulimkuta katika hasira kubwa, ulimkuta katika huzuni mkubwa, ukamkuta katika tabia mbaya. Baba, katika vitu vyote vya dunia Baba vilivyo vibaya, Jehova, nami ninaomba katika damu ya Yesu, Mungu wa rehema, naomba msamaha wako. Riba santo robo sika manto rika manda rabo sika paraba rika mdarabo santa raba kapa eka mdarabo seketo raba kapa. Biblia inasema na malazi yawe safi katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kitanda kiwe safi, kwa sababu kitanda ni madhabahu, ni mahali unapoongea na watu wako. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli, katika ndoto, katika maono ya usiku, katika usingizi mzito kitandani, ndipo pale Danieli akatazama na akamona rika mdarabo santa rabo saka papa eka mdarabo seketelebe papa, naye akatazama na akaona, e Bwana. Na hata Nebukadneza naye akasema katika usiku wa manane, Bwana, nilipokuwa nikisinzia ndipo nikaona maono ya Bwana. Anasema nikaona mti ule uliokuwa mti mkubwa, e Bwana, rika mdarabo saka papa, na ule mti ulikuwa na mlinzi rika mdayabo santa rabakapa. Akasema nikaona ndege na wanyama wa kila aina waliotua katika ule mti reka mdarabo santa rabakapa. Ilikuwa ni katika usingizi mzito, nikasikia sauti inasema kateni mti rika mdarabo santa rabakapa ema ndarabo santa rabakapa. Nebukadneza alipoanguka, e Bwana, katika Danieli 4 naye akasema, Bwana Danieli akamwambia, acha kiburi chako e mfalme, rika mdarabo santa rabakapa. Bwana mlinzi anasema ni yeye Mwenyezi aliyokupa kiti wewe, wewe uliye mkubwa sana, wewe ambao uliye mkubwa sana, lakini utaenda kama hujacha mabaya yako. Bwana atakutuma porini, Bwana atakutupa porini. Biblia yangu inasema Nebukadneza siku moja wala kumsikia Bwana alivyokuwa amenena, akatembea juu ya ngome yake, akasema ya kwamba tazama Babeli niliyoijenga kwa uweza wangu, hii si Babeli iliyojenga kwa nguvu yangu. Biblia inasema sauti liliposikika mbinguni, Bwana akasema umeondolewa katikati ya wanadamu. Ndipo moyo wa binadamu ukatolewa kwake, wakamupa moyo wa mnyama, wakamtupa porini. Nebukadneza mtu akala, Bwana akala majani kama vile ng'ombe anavyokula. Bwana anasema katika miaka 7 mpaka pale alipotubu dhambi zake, naye Bwana akamsamehe katika damu ya Yesu. Mungu ananena, Mungu ananena katika Jina la Yesu. Shetani, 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 wewe shetani uliyewadanganya watu wengi. Oh, karabo santa rabaka papa papa ekandarabo santa rababa. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya vijana, hata kwa ajili ya wamama na wababa Bwana, waliokuwa katika kifungo hicho Bwana cha masturbation, e Bwana, waliokuwa wamefungwa na shetani na giza, ambavyo kila siku Bwana wa rehema walikuwa wanaanguka katika dhambi hizi, ambavyo leo dunia inasema mambo haya ni mema. Kuna ndarabo santa rabaka. E Bwana, ninakusihi kwa jina lako Bwana, fungua vifungo vyao Jehova, ili ukanene na wao katika damu ya Yesu, kwa rehema na utukufu wa jina lako. Rabasaka rekantaraboseketete rikamantorobosaka papa rikandarabosaka papa, ili nyumba zetu zikawe ni nyumba za baraka, ili nyumba zetu zikawe ni nyumba za baraka, ili nyumba yetu ikawe ni vyumba vya baraka. Rekandarabosaka pa, lango la baraka, lango la furaha, lango la utajiri, lango la maendeleo, ndiyo nyumba uliotupa Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, samea hata huyo mama kwa hasira yake aliamua kuondoka, rikandaraboseketete, aliamua maamuzi magumu Bwana, ninaomba rehema juu ya maisha yake katika damu ya Yesu Kristo. Rekandarabosenterebekapa, kusudi shetani Bwana asipate tena funguo ya kufunga baraka zetu, malango ya baraka zetu kwa jina la Yesu. E Bwana, asante kwa rehema zako. E Bwana, asante kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Bwana Kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kutusamehe, asante kwa damu yako Bwana, asante kwa damu ya msalaba, asante kwa damu ya Kalvari iliyomwangika juu ya mwamba, iliyomwangika juu ya mwamba, kusudi Bwana wa rehema sauti izidi kunena e Bwana. Rikandarabo seketetete yandarabo sakapa ramasakatayaba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuomba sasa usimame. Natamani kuomba, utaanza kusema, ninatangaza katika jina la Yesu, ninaharibu kila funguo iliyokuwa imepewa na watu. Yawezekana kuna watu wameshapewa tayari funguo, wamechinja tayari, wameshampa mtu funguo, wamesema hakikisha utafunga maisha ya huyu mtu, hakikisha wewe ndio utaleta mikosi katika maisha ya huyu mtu, hakikisha kabisa. Kuna mtu tayari shetani amempa funguo. Kama Mungu anaweza akampa Petro funguo, hata shetani pia anaweza kuwapa watu wake funguo. Kama Petro anaweza kufunga duniani na mbinguni nafunga, kuna watu wanaweza kufunga duniani na kuzimu kunafunga, wakiloga na kuzimu pia kuna loga. Amen. Sasa utaenda kuomba yoyote ambaye aliyopokea funguo ya damu kwa ajili ya kuharibu maisha yangu 2024, ninamnyang'anya hiyo funguo na ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu Kristo, sema kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ni funguo, damu ya Yesu ni funguo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nami ninawatangazia, ewe mwanaume mchawi, ewe mwanamke mchawi, ewe kijana mchawi, ewe mganga, ewe mshirikina yeyote uliopewa na funguo ili kuharibu maisha yangu, wamekwambia kwamba hakikisha kabisa maisha yangu hayatapiga hatua, hayatapiga hatua katika jina la Yesu. Ninakunyang'anya funguo yako, ninakunyang'anya funguo yako katika jina la Yesu, na ninalisambaratisha katika damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Sema nainyang'anya funguo, wewe mchawi ambaye uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya kuloga biashara yangu, kwa ajili ya kuloga kazi, kwa ajili ya kufunga maisha yangu, jioni ya leo kwa jina la Yesu ninakunyang'anya funguo. Sema ninakunyang'anya, sema ninakunyang'anya, sema nainyang'anya, sema ninainyang'anya kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Kama vile Daudi alivyomkata Goliati, alimkata kichwa akamnyang'anya upanga, akachukua upanga wake, nami ninanyang'anya. Sema ninakunyang'anya funguo upanga, sema ninaunyang'anya, sema ninaunyang'anya kwa damu ya Yesu uliopewa kwa damu na kunyang'anya kwa damu, ulipewa kwa damu, mimi nakunyang'anya kwa damu. Omba kwa jina la Yesu. Rabasaka papa papa yeketerebesha rabababababa rekandarabosaka ramasaka toya baba. Omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana. Wewe uliopewa funguo, kuna mtu amepewa funguo, kuna mtu ameshapewa funguo, wameshamwandalia tayari, wamesema hakikisha ya kwamba huyu kijana aweza akapiga Mkataba wake. Hakikisha ya kwamba mtoto wa mama huyu aweza akaolewa. Hakikisha ya kwamba huyu Esther aweza akapiga hatua. Hakikisha ya kwamba huyu Jane aweza akapiga hatua. Hakikisheni ya kwamba huyu Grace aweza akaendelea. Kuna watu wameshawapa funguo tayari, kuna watu wameshapokea funguo tayari, kusudi wa kufungia milango, kusudi wa kufungia we milango. Omba shujaa wa Bwana sasa. Kuna watu wamepewa funguo, kuna watu wamepewa funguo. Anaweza akawa kaka yako, anaweza akawa binamu yako, aweza akawa shangazi yako, anaweza akawa kaka, sijajua anaweza akawa ni nani, lakini omba kwa jina la Yesu. Yeyote aliyopewa funguo, kuna mtu amepewa funguo wakasema hakikisha ya Yesu, fanya malango yangu yawe moto, yawe moto, yawe moto, yawe moto. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya malango yangu, malango ya nyumba, malango ya kiwanja, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu yako, damu ya msalaba iliyomwagika juu ya mwamba wa Golgotha, juu ya mlima wa Golgotha, na maneno ya baraka yapo juu ya maisha yangu. Uchawi hauna nafasi katika maisha yako. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninayofungua, nimebadilisha kufuli katika maisha yangu. Wote ambao wachawi, watu wa giza watakaoinuka kwa ajili ya kufunga kile nilichofungua, funguo yao haitafanya kazi katika kufuli langu. Haujasema kwa ujasiri, sema funguo yao, funguo ya damu haitafanya kazi, haitafanya kazi. Mali nilipofunga katika maisha yangu 2024, hakuna funguo yoyote ya kichawi itakayofungua, kwa sababu funguo yangu ni tofauti na funguo yao. Funguo nilionayo ya damu ya Yesu ni tofauti na damu ya watu, ni tofauti na damu ya mwanamke, na damu ya mwanamume, na damu ya kijana, na damu ya mzee, na damu ya mtoto, na damu ya mchanga. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hakuna damu yoyote itakayofungua nilichokifunga jioni ya leo, nilichokifungua jioni ya leo, hakuna damu yoyote itakachokifungua wala kufunga. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nitakachokipokea hakitanikimbia katika mikono yangu. 2023 vyote nilivyopokea, vingi nilivipoteza. Walipata nafasi wakafungua malango yangu, wakaniba fedha yangu, wakaniba mipango yangu, waliniba vitu vingi, ajira waliiba, maendeleo yangu waliiba. Lakini sasa katika jina la Yesu ninabadilisha kufuli katika jina la Yesu. Sema naibadilisha kufuli, sema nabadilisha kufuli katika kila kitu cha maisha yangu, ninabadilisha kufuli katika damu ya Yesu. Sema nabadilisha funguo, ninabadilisha kufuli katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Watakapokuja kwenye lango langu wakijaribu kuingia, hawataingia tena, kwa sababu nimebadilisha kufuli ambayo ni damu ya Yesu. Hakuna damu yoyote inaweza ikafungua, inaweza ikapenya, inaweza ikapenya ndani ya damu ya Yesu. Nami natangaza, nami natangaza, nami natangaza, damu ya Yesu imenifunika kuanzia utosini mpaka unyayoni. Hawataniiba tena, hamutaiba tena. Sema yeye wachawi, enyi waganga, enyi mizimu, hamutaiba tena, hamutaniiba tena. Sema kwa ujasiri, hamutaniiba tena, hamutaniiba tena, iwe kwa njia ya ndoto, hamutaniiba tena. Sema ninafunga na kufuli ya tofauti kwa njia ya ndoto, majini yote, mapepo yote, mikosi yote, vita vyote vilivyokuwa vikiingia kwenye maisha yangu kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kawaida, ninatangaza, sema nimebadilisha, nimebadilisha, nimebadilisha kufuli. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Wakijaribu hawataingia. Sema hamutaingia tena, sema hamutaingia tena, sema hamutaingia tena, sema hamutaingia tena. Sema enyi wachawi, hamutaingia tena, hamutaiba tena, hamutaiba tena. Sema hamutaniiba tena. Sema hamutaniiba tena. Sema hamutaniiba tena. Hamutaniiba tena. Hamutani Tena, hautanishusha tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema matangazo, sema ninatangaza, sema ninafungua masikio yote ya wachawi waliologa maisha yangu 2023, waliopata nafasi ya kunitesa 2023, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, matangazo haya yawafikie. Jambo hili ni kweli na amina. Hakuna mchawi, awe baba yangu, awe mama yangu, awe shangazi, awe mjomba, awe baba mkubwa, awe baba mdogo, awe mama mdogo, awe binamu, haijalishi ni jirani yangu, haijalishi ni jirani yangu, katika jina la Yesu, awe ndani ya kanisa, hakuna mtu atakayofungua tena nilichokifunga jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema hawataninyang'anya tena, hawataninyang'anya tena, hamtanyang'anya tena. Hebu endelea kutamka hicho, tamka, sema hamtanyang'anya tena. Hawatanyang'anya tena mume wako. Ukipata mchumba kesho anakimbia, hawatanyang'anya tena, hiyo imekwisha. Mume wako anapata kazi, kesho anaendelea, kesho hawatakunyang'anya tena. Ninatangaza mwendelezo, natangaza mwendelezo, natangaza mwendelezo. Hawatanyang'anya tena. Afya yako hawatainyang'anya tena, mume wako hawatamnyang'anya tena, hawatamnyang'anya tena, hawatamnyang'anya tena. Uchumi wako hautamnyang'anya tena. Sema kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mali ya Bwana. Mimi ni mali ya Bwana. Mimi na nyumba yangu ni mali ya Bwana. Vyote vilivyo katika malango yangu vyote ni mali ya Bwana. Jioni ya leo, e Bwana Yesu, ninakataa watu wa giza kujua hela nilizo nazo, kujua mipango nilizo nazo, kuanzia jioni ya leo, kuanzia jioni ya leo, kuanzia jioni ya leo, kila kamera iliyokuwa nimewekewa, iwe barabarani, iwe nyumbani, sehemu yoyote, hata bafuni, hata chooni, kamera zote nilizokuwa nimewekewa kwa ajili ya kuchunguza maisha yangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninazisambaratisha, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Macho ya Mungu pekee yananitazama mimi kwa damu ya Yesu. Hamna uhalali tena, hamna na uhalali tena katika maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. 2024 ni mwaka wa baraka, mwaka wa maendeleo. Ewe shetani, hautanifunga tena. Mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Bwana. Huu ni mwaka wangu wa kutoka. Sema nimeshatoka. Mimi na kila kitu, mimi na kila kitu, mimi na kila kitu, mimi na kila kitu. Sitalia mara ya pili. Nimelia 2023, 2024. Sema sitalia tena, sema sitalia tena, sema sitalia tena. Ninapinga maneno yenu na ninasema hivi, mimi, taja jina lako, sitalia tena. Sema sitalia tena, sema sitalia tena kwa damu ya Yesu. Ikufanikie kama ulivyosema katika jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Keti. Amen. Shika na sadaka yako tumtolee Bwana.